MFALME Zumaridi.
Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema ya upendeleo. Kanipatia neema mwanaye mtumishi wake aliyejitoa mwanga kwa habari ya kupigania dunia, ikusudi Mungu apate kuwa upande wa kila mwanadamu mwenye pumzi. Apewe sifa Bwana. Hivyo na kila sababu ya kusema Mungu asante kwa neema yako upendeleo, hata kunilinda mtumishi wako na jopo zima la wana maombi tukiwa wazima afya njema. Tumetoka katika maombi tukiwa wazima, lakini shetani yeye analia, sisi tuna furaha na amani ya kutosha. Shetani analia kwa sababu siri zake alizokuwa amezifunga Mungu anaendelea kuzifunua, tunazijua. Sema amina Bwana mfalme. Na kuwa kutegemea shetani kwamba siku siri zangu zitagundulika. Yeye alijua amemaliza dunia kuifunga. Alijua dunia amemaliza kuifanyaje, watumishi wa Baba? Alijua amemaliza kuifunga, akasahau kwamba yuko muumba wa mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ambaye anajua kila kitu alichokifanya juu ya dunia. Lakini yeye ni simba mwenda pole, ndio mla nyama. Sema amina mwana mfalme. Hivyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake ya upendeleo, katulinda wiki nzima ya maombi na tumerudi salama na tumemuona katika maombi kwa utukufu wake. Atukuzwe mfalme, apewe sifa. Imeandikwa kwamba kitabu cha Yeremia 33 kwamba niite nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Okay? Niite nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hakika tunayaona makubwa na magumu ambayo hatukutegemea kuyaona wala kuyafahamu. Sema amina Bwana mfalme ZumariDi. Sema amina kanisa, amina kanisa. Hakika maombi yana raha. Unajikuta umepiga maombi masaa kwa sababu yana majibu. Unaomba huku unaona. Unaona kitu kama hicho? Unaomba huku Mungu anakusogezea. Unaweza kujikuta umeomba mpaka masaa 12 kwa sababu unaona kitu hapa inakuja kama skrini. Unaambia tazama sasa kuchaguliwa wachungaji hapa duniani. Madawa ya kulevya humo, wanafanya tendo la ndoa kinyume na maumbile wachungaji. Mungu anafunua. Hebu niambie sasa, agano lake ndio hilo la kufanya hivyo. Anakuja madhabahuni, Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu ana uwezo, wakati kafanya tendo pale kinyume na maumbile watumishi wa Baba. Sema kwamba hatuwezi kuwataja mpaka majina. Sasa mpaka majina yao Mungu ametupa na akatuambia andikeni, andika mpaka jina, ili mimi Mungu nitakapokuja kufanya maajabu vitabu viandikwe na kwa majina waandikwe na wanadamu wasome waone sasa kama walikuwa ni watumishi wa Mungu. Tunataka dunia muone Mungu, wanadamu wote wakombolewe, wakae chini ya mkono wa Mungu aliye hodari, watumike chini ya mkono wa Mungu, wapate uzima wa milele, wapate uzima wa afya zao, kisha wapate uzima wa milele. Na ndio maana tunajikunja kutafuta uso wa Mungu kwa uchungu, dunia ipate mwanga. Sema amina mwana mfalme ZumariDi. Ndivyo alivyo. Mwambie Mungu nitume nikaokoe roho zako Baba. Mwambie naomba kweli yako ikae ndani yangu nikakomboe wanadamu wanateseka. Mavisima ya kubatiziwa na Mungu anafunua, angalia mavisima na kubatizia, hebu angalia. Pale kuna kanisa pale na kisima chake. Mungu anakuambia kaangalia ndani ya kisima utakachokiona. Nafsi za watu wote waliobatizwa ziko ndani ya kisima. Unaenda kubatizwa na batizwa humo. Unabatizwa na batizwa humo, unabatizwa na batizwa humo. Maagano yake na kile kisima damu. Angalia sasa, haya ni maji, Ni maji haya, lakini mwanadamu akienda kibinadamu anaona ni maji kwa sababu hana jicho la kuona la rohoni. Lakini Mungu akikwambia unaenda sasa kiroho, unakuta damu. Watu wanakwenda kubatili, sema damu. Na hiyo siri anaitambua yeye mwenyewe kiongozi pale. Wewe unakimbia hujui. Yaani ukipiga magoti kwa uaminifu, ukamwomba Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mwanadamu, Mungu naomba useme nami Baba, atasema. Hakika dunia inakwenda, yani inakwenda kuwa kitu kimoja. Wewe subiri, subiri goti, utaona. Subiri uone. Mungu aweze karuhusu haya machafuko yaendelee. Hata hivyo hivyo, hizo ni roho zake. Hawa watu ni wa kwake. Dunia yote, wanadamu wote wa rangi mbili wake. Kama ni wake, hawezi akaruhusu kila chenye mwanzo kuwa kina mwisho. Ninakwambia, kama tuli Mungu alituumba akatuweka duniani, na mwisho wetu tunapoondoka duniani tunarudi mbinguni, huo ndio mwisho wetu. Na shetani kazi zake kwa wafuasi wake wanaojifanya wamevaa ngozi za kondoo na makoti makubwa, wakini ndani wanajua wanayofanya, mwisho wao hapa. Mimi nakwambia, hakika nasema, hakika kuna watu wanalia, wana imani zao kabisa, wanafunga na kuomba, wanapanda kwenye milima, wanamtafuta Mungu kwa imani zao, lakini chini wale sasa ambao wanaoongoza wana makafara, wala hawana habari na maombi, kwa sababu wanatambua wanachokifanya, hawawezi kuomba. Haombi tena kuja nguvu zake za giza. Ana ibada yake ya kishetani aliyopewa na baba yake, na ana chumba cha siri. Ana chumba chake cha siri kwa habari ya kusema na shetani wake na maagano yake, kwa habari ya kuwakamata wanadamu. Mungu alipo ajabu sasa, wanakaa vikao vyao. Zumaridi anachukua mtumishi wa Mungu pale kwa maombi, anampeleka kwa kikao katikati pu, anakaa kusikiliza hawamuoni. Alafu anaingia ndani ya mtu pale pale, anachangia hoja. Yaani aisee, mambo ya Mungu yaache hicho. Ni makubwa. Yaani mtu anaingia ndani ya mtu kwenye kikao, vikao vyao. Mungu anachukua roho ya mwana maombi, anaipeleka iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Arusha, iwe ni hapa Mwanza. Anachukua ile roho anaipeleka kama kikao, anafika anasikiliza maneno yao. Baadaye anachagua nani yule mkubwa mkubwa anaongoza kikao. Anaingia ndani ya yule mtu, anachangia hoja. Ona maajabu ya Mungu azumalizi. Watamweza Mungu. Mungu amesema Yesu, hayupo mwanadamu atakayesema no. Yeye ndiye atakuwa no. Kwa jina la Yesu, Jesus, Jesus, Jesus. Jamani, kwa Jesus tuna kafara ndani. Jesus tuna maagano ndani. Alafu nasema kuna mama anapinga Yesu, simpingi. Ninamuelezea kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu na Mungu alimtumia sawa sawa, aliinua mpaka vilema, mpaka wafu walifufuliwa, walifufuliwa, waliponywa, waliingizwa katika ufalme, waliingizwa. Sisi tupo, hatuwezi kuhudumia na mtu ambaye alipita, alikuwepo. Tunataka anatenda, sio alitenda. Tunataka anatenda. Alitenda, anatenda, ni vitu viwili tofauti. Sasa sisi tupo, utatusimamishaje mtu ambaye hayupo? Matokeo yake sasa wanaenda kutafuta nguvu za giza, wanatafuta makafana maagano, wanachukua kajina wanakaweka hapa, lakini ndani wanakuwa na vitu vingine, kwa sababu wanajua hawajatokea wala hawajaitwa na Mungu. Ogopa sana mtu naomba hivi, alafu nakuja skrini unapewa kila kitu. Ogopa sana. Ogopa, unaomba hivi, roho inatolewa inapelekwa mpaka mbinguni. Roho inatolewa inapelekwa mpaka kuzimu, unaanza kuonyeshwa, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa, vunja hapa, vunja hapa, vunja hapa, vunja hapa, vunja hapa. Unaenda kuonyeshwa maagano ya shetani chini kuzimu. Huku mwili huko unaomba, huko hivi lakini haupo Mtu mwenye upendo kama Zumaridi wewe, anakulilia, anakuombea usiku kucha. Tunalala saa 9 tunaingia kulala. Tunalala saa ngapi? Si saa 6. Si saa 7 kasoro. Tunaamka tena saa 9 mpaka alfajiri. Saa 4. Kuanzia saa 9 tunatoka kwenye madhabahu saa 4 na tumelala saa 7 kasoro. Sasa hebu angalia. Kwa nini Mungu asionekane? Watu wanalala saa 7 kasoro ndio wanalala. Wanaamka saa 9 mpaka saa 4 asubuhi. Mpaka saa 4 asubuhi. Na saa 4 asubuhi hiyo wanatuliza ufahamu lisali moja. Lisali moja tu unawapa fursa kwenda kuoga kila kitu kutuliza ufahamu. Unawaamsha tena saa 5:30, amka tuingie kazini. Unawaambia amka tuingie mzigoni tena. Tunaingia kupamba saa 5:30 asubuhi. Tunaingia tena kupiga piga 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 saa 8. Saa 8 siku maono, andika haraka haraka. Nenda mkale. Saa 10 tunaingia tena. Piga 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 saa 12. Chukua maono. Saa 2 usiku tunaingia tena mpaka saa 7 kasoro. Umeona? Tunaingia kulala kidogo. Saa 9 tunaamka tena. Saa 9 usiku. Piga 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 na kupumzika saa 4. Unaona? Sasa kwa nini Mungu asitende na asionyeshe makubwa? Kwa sababu tunamtafuta kwa bidii. Tunaomba nao pale, tunaitakasa dunia. Tukishavunja makafara na maagano ya kuisafisha dunia, tunamaliza. Nawaambia nendeni tunafahamu kidogo, mimi naingia ndani. Naingia yale ya peke yangu. Napiga mpaka masaa 4 kasoro ya peke yangu. Nasema na Mungu, nasema na Baba kwa habari ya kukomboa dunia na kuwafunua watumishi wa Baba. Mwache Mungu aitwe Mungu. Mwanadamu yoyote hawezi kuomba maombi ya hivyo. Na kwamba ambaye hana Mungu ndani. Hawezi. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Wageni wote Kigoma, Shinyanga, Mwanza, Ilemela ya Poti, Buzuruga, Nyakatomeko, National Ushiri, kote. Kwa majina naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Naomba nikufafanulie. Unaposikia Mungu chini ya jua, Mungu yupo duniani, kaweka makao ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndio maana ya Mungu chini ya jua, usitukane. Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu, anakaa ndani ya mwanadamu, kisha unakuja wewe unaelezea shida zako ndani ya mwanadamu yule, unapata uzima na ukombozi. Ndio maana ya jina hili. Mbarikiwe na Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi.
Shuhuda.
Naomba niukaribishe ushuhuda, wale wenye ushuhuda wote naomba mje ili mseme kile ambacho Zumaridi amesema na nyinyi. Tumishe Mungu karibu. Watumishi wa Mungu sasa sikilizeni sasa, vijana kwa wababa, msikilizeni mtoto jinsi anavyoongea huyu hapa.
Kwa jina naitwa Daudi Maende Maneno. Jina la kazi nilikuwa naitwa Antilisa.
Hilo kwa
Niko mahali hapa kwa miaka nimezaliwa 96. Kwa hiyo utagawanya miaka yangu utaipata. Kwa kabila baba Mkuria, mama Msukuma. Nimesimama mahali hapa kwa kumwaibisha shetani. Shetani kaniteka muda mrefu sana, yani kanifanyia mambo yake muda mrefu sana. Mimi ni jinsia ya kiume, lakini nilikuwa nafanya biashara za kinyume na maumbile, nilikuwa shoga. Na ni kitu kimenisumbua kwa miaka mingi tokea nimezaliwa nikiwa najitambua tambua pale mpaka ninakuwa nimefikia umri huu. Mpaka ile siku ninayokanyaga kuja hapa kwa baba, nahisi ile hali ndio ilikomea pale Iseni barabarani. Lakini kabla sijafika hapa ilikuwa inaendelea. Hilo swala limenisumbua sana na nilikuwa siwezi kujizuia. Nilijaribu kila njia, Kwa waganga wa kienyeji, madawa ya Kimasai na ushauri mbalimbali, mpaka nilale na mamangu mzazi, ndio mimi ninaweza tatizo hilo likanitoka. Lakini niliendelea, sikukata tamaa, kwa sababu mimi mwenyewe kujizuia nilikuwa siwezi. Ni kitu ambacho kilikuwa kiko ndani ya damu. Lazima nifanye tendo hilo la ndoa kinyume na maumbile, ndio nipate amani ya maisha yangu. Tofauti na hapo, no never, haitawezekana. Hata kama ni usingizi hauwezi kuja. Nimehangaika sana kwa miaka mingi. Nimehangaika hata nimezunguka, nikawa napata marafiki baadhi na watu wananichukua, nikawa nimeenda Dar es Salaam huko kufanya kazi. Huko ndio nilienda kuharibika zaidi na zaidi, bora hata kile kipindi cha nyuma. Sasa kadri tatizo linavyozidi kuendelea, ndio nikawa nimekuja mahali hapa katika mji huu wa Mwanza. Mimi nyumbani kwetu ni Bariadi. Baada ya kufika hapa niliungana na vikundi vya sanaa, hivi vikundi vya kucheza kwenye maharusi pamoja na kwenye mabaa, kutuimbuiza si tunaitaga kidunia huko. Nimekaa sana na hivyo vikundi. Sasa hayo matendo katika vile vikundi pale ndio kwanza umefika. Yaani kama ni kisima cha chemchem pale ndio mahala pake. Hali ile ilizidi kuendelea na kuendelea na kuendelea. Nimekaa na hiyo hali mpaka imeenda kuniletelezea kupata magonjwa. Lakini nisiende mbali sana, nirudi tu hapa nyuma. Nilienda kwenye makanisa kwa ajili ya kutafuta msaada, kwa sababu ilifika sehemu mpaka nikawa naogopa kulala na ndugu zangu. Ikawa inafika mpaka sehemu naogopa kwenda kwa ndugu zangu, sababu mimi nikikutana na kijana yoyote, utake usitake, utafanya tendo la ndoa tu. Na tatizo ninaloshangaa walikuwaga wakatai, haijalishi ni ndugu, haijalishi ni nani, yaani unamtesti yeye mwenzio kashafunguka ni miaka. Kwa hiyo nikaja kujikuta hata mimi kujizuia imeshindikana. Nikasema sasa hapa nafanyeje? Nikaenda kwenye vihuduma hospitali hivi vidogo vidogo kwenda kuuliza kama vile kwa wale manesi kama ushauri. Jibu wanalonipa wananiambia wewe umeshaharibika, sijui science, sijui saikolojia wenyewe wanavyodai. Kwa hiyo kupona kwangu mimi haiwezekani. Kupona kwangu mimi ni vigumu. Wenyewe wanakushauri watu wa kidunia, wewe endelea kutafuta hela. We kuharibika umeshaharibika, usitegemee utakuja kuwa mwanamume kamili. Hiyo imeshatoka. Na mimi hiyo hali kwa sababu nilikuwa ninajiona, na mimi nilikubali kwa sababu nilijiona ndani ya mwili wangu kweli mimi sio mwanamume, mimi ni mwanamke, ni mwanamume jina. Nimekaa na hiyo hali, nikasema hapana, ngoja nijaribu kwenda kanisani, kwenda kuombewa. Nikasema haitawezekana, ngoja niende kanisani. Nilienda kanisa moja, ndio mimi la mara ya kwanza kwenda kanisani tokea nimekuwa nikajitambua, sababu mimi mambo ya madhehebu na dhehebu nilikuwaga hamna mpaka kukua kwangu. Dhehebu nililoenda kuanza, nimeanza kule, kuna kanisa moja Michungwani. Nilienda kule. Baada ya kufika kule nilieleza kila kitu. Kwanza walinishuhudia, wakaniambia, na mimi nikaeleza kila kitu. Nilipofika pale wakanifanyia maombi na nini mpaka kunibatiza. Nilibatizwa ziwani huko na picha ninazo. Lakini sasa ile hali baada ya kupungua, yaani nikajikuta sasa ndiyo inawaka moto. Nikasema sasa hata hao wapendwa wanaokuja kunitembelea itakuweje kwa hii hali nilionayo? Sinabidi hao hao tena ndio nidili nao. Sasa nitafanyeje?
Mungu wangu.
Sababu kujizuia siwezi. Nimeenda hivyo hivyo, nimeenda hivyo hivyo karibu ya miezi 6 kwa akili yangu ya haraka haraka inavyo. Yaani kwa haraka ni miezi 6 nilifikisha miezi 6 kamili. Nikiwa pale kila Jumapili naenda, Jumatano zoni, Alhamisi makanisa ya nyumbani, Jumamosi yote nilikuwa nahudhuria ili nipone, sababu mama nilikuwa na uchungu.
Ili upone.
Baba, mimi ni wa kiume, kwa nini nakuwa hivi? Alafu sasa kitu kinachonishangaza nikasema labda haya mavazi na jinsi ninavyojitembeza labda na nini, labda ndio watu kinacholeteza wanajua mimi ni mwanamke. Hebu ngoja nikiwa navaa hata nguo, yaani navaa nguo kabisa, lisuruali lipana, navaa na shati, yaani ninakuwa ni mwanamume, natembea kiume. Lakini cha ajabu bado hata kama niko na Yesu umekaa na mtu atakwambia dada, sogea huku umenibana. Sasa mimi hicho kitu kinanichanganya, udada wangu uko wapi na mavazi haya, na kati naonekana mimi ni mwanamume? Ni kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya akilini mwangu. Kwa hiyo nimekaa na hiyo hali, nimekaa nayo sana. Mwisho wa siku sasa nikasema hapana, sababu mimi mpaka sasa ninavyoongea nimetembea na ndugu zangu mimi kinyume na maumbile, ndugu zangu watoto wa mama, mama na mama. Haya mambo yapo sana, haya ya kwamba sijui mlale sijui nani na nani na nani, lazima watatenda. Mimi nimetenda na watoto wa mama tumbo moja na mama, na ndio walionianzishia. Bibi yetu mmoja, mama ndio tofauti tofauti, lakini wazazi wetu wa tumbo moja ndio walionianzia mimi kuniharibu mpaka sasa ninavyoongea hivi. Lakini namshukuru Mungu, ndiko ninaelekea kwenye kutoa sasa ushuhuda wa kupona. Mimi ni mwanamume. Ngoja kwanza nimalizie hapa. Niliona sio vema, nikalala nikajifikiria ndani, hapana, nina majeraha mengi. Ngeo kila asubuhi nikienda kulewa, sababu mimi na pombe zilikuwa zinanishinda, kwenye fujo nilikuwa kumekucha. Sasa nikasema nitakuja ni baa bure. Mpaka hapa baba nilikuja na kidonda, yale maji ndio yamenisaidia. Tulipigwa kitako cha gari tukiwa kwenye pikipiki. Hiyo ishu ya gari inakuja hivi. Mimi nilitoka kwangu, nilikuwa nina simu, simu iliita. Baada ya kuita, rafiki yangu aliniambia njoo, kuna dau. Alikuwa ni anti, ni wa kike. Nilitoka nikaenda baa moja ipo inaitwa Taiwan ambayo imefunguliwa kama unaenda Nyamongoro, najua mnapajua kwa sababu wana Mwanza mwezi kupasahau pale. Baada ya kwenda pale nikafika nikamuona yule mtu. Cha kwanza, sisi kawaida ya wadangaji anataka ale kwanza anywe kwanza, ili kusudi mambo mengine yakivurugika, unachafua, umeshashiba, umeshakunywa. Sasa na mimi nilivyofika pale, yule mtu nilivyomuona nikasema hapa hapana, kwa tumbo hili bado hujanishawishi. Niliendelea kukaa, aliagiza vinywaji tukanywa, aliagiza chakula tukala. Sasa bado tuko kwenye mazungumzo pale na tumeshalewa, sasa ndio inaelekeelekea muda wa kuondoka, sababu ilikuwa ni usiku sana. Sasa yaani ilikuwa labda hata kwenye saa 8 au saa 9 bila kukosea. Sasa yule bwana tukaongea naye, siku hizi kuna watu wa kidunia wanachonga hadi funguo za bandia za gari ili kusudi kutafutia mambo yao, kutupata kama sisi, sababu malaya wengi wanazuzuka sana na magari. Sasa yule taarifa nikazipata, wewe huyo asikutishe huo unene wala nini, hana gari wala nini, hiyo funguo kaweka tu. Sasa na mimi nimeenda kiutafutaji muda huo, ili swala kujizuia kwa huo muda, kwa sababu nilikuwa kihapa sana, nilijikaza nikasema ni bora leo nipata hata wa 20 kuliko kwenda na mtu bure. Sasa ile nimeendelea kukaa pale na taarifa nikali, kwa sababu waga tunaambizana, mtu ambaye nani tunapeana taarifa. Kuna mtu alienda naye akasema 1 2 3, na mimi nikaa nimeahirisha. Baada ya kuwa nimeahirisha ile, ninapita kwenda sehemu ya uwani, na kweli kidunia shetani alivyo ajabu, alinipa hiyo nyota ya kuwaka kwa wanaume.
Nilikuwa nikikatiza sehemu wote wanachanganyikiwa. Hapo bado sijacheza madoido yote bado. Baada ya kufika kule nikapata mtu alikuja. Ndiyo huyo mtu akaniambieje, mimi sina gari sina nini, tunachukua bodaboda, ila ninaenda kukupa 30,000, unasemeje? Nikiangalia maisha ya nyumbani kwangu nikasema 30,000 ninaiacheje? Kimfano kwanza liche 30,000, ili tatizo kujizuia sasa hivi sitaweza, sababu nimeshakunywa na nilikuwa nikinywa ndio linaongeza mara mia yake. Tulitoka pale sasa, ile kutoka nilitaka nimtoroke yule, hasa kumbe na yeye kashanielewa kuwa huyu muda wote anaweza kunikimbia. Na sisi kweli tuka tumetoka. Baada ya kutoka tukaenda tukachukua bodaboda, tunakuja sasa na hilo barabara la vumbi, tuje tushike lami tuje.
Yaani amemwacha yule mwingine, amepata mwingine sasa.
Sababu mimi nilikokuwa nimepanga ni Buswelu, ila yeye alidai tunaenda Meko, ndiko ana chumba chake huko. Nikasema haina shida, kuna utafutaji hapana Meko wala Igombe, kokote twende, mimi ninachoangalia pesa mkononi. Tukaenda. Lakini sasa ile tunatoka, huyu ambaye alikuwa amekaa pale tu alioniagizia na chakula na nini na nini. Mara ya kwanza niliambiwa ana gari nini, lakini cha ajabu ilikuja gari nyuma. Ile gari iko spidi sana, yani iko spidi. Sasa mimi naye nikasemeje? Kwa sababu yalishanitokea, mwenzangu hana wasiwasi. Mimi kwa kweli yamenitokea, nikasema hapana, kwa gari hili hii spidi hii, hey, kwa bia zile nilizokunywa na zile nyama, hebu ngoja. We boda boda, hebu nenda kama vile unapunguza uangalie ni nini. Akasema na mimi jamaa simuelewi sababu anakuja upande wangu tu huku, afu yuko spidi sana ananifuata. Nikamwambia ongeza spidi. Baada ya kuongeza spidi, huyu naye nilionaye yeye hata hana habari. Yeye anafurahi tu, jamani mbona meko mbali? Unaona mimi huku nawaza. Baada ya hapo tukaenda ile tunaenda tunashika lami sasa pale. Tunapanda sasa, tunakuja. Tulishtukia tu ile gari imekuja ikafika ikatupiga yaani kinyuma hivi. Baada ya kugongwa tukajikuta tumeanguka. Bahati nzuri pale kulikuwa na mtaro mrefu. Baada ya kuwa tumeangukia mle, ile gari ilienda kama pale mbele ikapunguza spidi. Baada ya kupunguza spidi alichungulia kuangalia, nikamuona ni yeye, kwa sababu nilikuwa nimeshamkalili. Aliendelea, hakusimama. Na kovu nilikuwa nalo hapa, kovu lilikuwepo, niliumia sana hapa mguuni. Niwaoneshe jamani au niachane nalo? Niwaoneshe au niwaoneshe tu muhakiki. Watu jamani wana mengi, hata hapana. Mbona alituuliza kutuonesha? Watanzania wana mambo jamani. Kovu lenyewe limeponeshwa na maji ya baba hapa, ni ila hapa. Tena hapa limekauka, yaani lilikuwa ni kubwa huku kote, palikuwa pamejichimba huku kote huku. Na mwone macho kashaona. Sasa tukafika pale sasa, na kilichondeteleza haya mpaka nikamjua na baba ni baada ya kupata hili tatizo. Kwanza hapa nilishapigwa chupa na mke wa mtu, alinifumania na mme wake, nikatwangwa hapa hivi, nina alama hii hapa. Watoto hawaendi shule, unaangalia hawa malaya wako hawa. Nikapewa chupa kaa. Bado nina mangeongeo mengine hapa ni ya kupigwa, ila hii ni ya ajali. Nilipata ajali huko nyumbani kwetu, lakini kuna za kupigwa kama hizi. Kwa hiyo mwili jamani ulikuwa umekuwa kama vile ngoma, sababu haya mambo ya kudanga haya na yenyewe yataka uvumilivu. Bila uvumilivu kazi ipo.
Nimeendelea hivyo sasa. Baada ya kupata hichi kidonda, nikaa nimepata bwana. Huyo bwana nilikuwaga naye ni siku nyingi, na huyo bwana ndio kachangia mpaka mimi ni bora, hata ninashukuru alivyonifanyia mpaka nikamjua baba kuja kupata ukombozi, sababu asingenifanyia hivyo mimi nilikuwa sina mpango wa kuokoka wala kumjua Mungu. Baada ya kumpata huyo baba tumeishi naye, alikuwa ananilipia kodi ya nyumba kisirisiri, napata baba mwenye nyumba nampa nalala. Anauliza hivyo wewe una kazi gani? Mbona wangu unalalaga tu lakini kodi unalipa? Yaani unatoaga wapi? Yaani ndugu yangu sijali, muda mwingine akiwa amekuja pale na yeye akiwepo. Tumeenda naye hivyo, tumeenda naye hivyo, tumeenda naye hivyo. Ndio alikuwa ananibeba, akaninunulia godoro, akaninunulia simu ya tachi, vitu makorokoro hayo mengine nikawa nayo. Sasa hili tatizo la chekelea hili ndani mwangu hili ilikuwa hakuna cha kulaza, lazima nishiriki tendo la ndoa kwa kila siku. Mpaka wanafunzi walikuwa wanapita ndio wanaenda mashuleni. Jamani, akia nani, kwa kweli Mungu atuokoe tu kwa majanga haya. Sasa yule bwana akawa ametoka siku hiyo, hakunitaarifu kama atafanyeje, atarudi. Mimi naye hili tatizo likanyamka. Baada ya kuamka hili tatizo, kujizuia nikashindwa, ilibidi nitafute mtu wa kumnunua mimi kwa ile pesa aliyoniachia yeye. Yeye aliniaga anaenda, hawezi rudi kwa sababu anadai ana mke wake sehemu za machinjioni huko. Akaniambia mimi kwa leo sitakuja. Nikamuuliza sasa mke wako kwa hizi siku unalalaga wako unamwageje huko? Anasema mke wangu yuko simple, anifuatilii sana, yeye anachotaka amekula ameshiba basi, mambo mengine haya hataki. Nikasema poa, yote maisha, lakini ni mwanamke kweli anayejitambua. Hawa ni hawa tu mwenzangu na mimi, wewe mke wako atakuruhusu. Nikasema basi tuachane nao kwa kuwa na mimi moyoni sasa unanisaidia nisije tena na wewe nikakunani tena nikakuamsha nikakosa mlipa kodi tu. Hebu wewe mdomo punguza mengine. Nikaendelea na huyo bwana. Sasa siku hiyo kaja usiku nikiwa na huyo kijana sharobaro, na masharobaro wanapenda sana kuongwa, ndio kazi zao, yaani wanajipodoa tu, hata mabani anaenda anakaa, anajua nitatakwa tu. Na mimi kwa masharobaro nilikuwa kumekucha, vijana wadogo wadogo hawa ndio walikuwa wangu, na waongwa na mababa, naingia na vijana na wakatai. Sijajua shida ilikuwa sijui ni mazani. Yule bwana akawa amekuja. Huyo bwana baada ya kuja akagonga. Sasa na mimi huyu naye ndio kwanza kama kwake. Baada ya kugonga nani mimi? Nikasema sasa leo kazi ipo, sababu nilishamwambia mimi silalagi na ndugu zangu kitandani. Akaingia akafungua mlango akaingia. Ila anaingia amekutana na yule ana mzinga wa Keivanti kashalewa. Naona tuna mgeni. Tumepata mgeni, rafiki yako kakutembelea. Yeye alijua na yeye ni shoga kama mimi. Hakujua yule ni mwanamume mwenzie. Nikamwambia ndio tumepata mgeni, karibu. Sasa cha ajabu mgeni naye nilikuwa sijamtaarifu. Nilimwambia hapa waga naishi mimi kama mimi. Uwe ugomvi humo ndani wa kikimya kimya. Nikasema hapa baba mwenye nyumba likisanuka ili yatakuwa mengine. Ikabidi na mimi nimwambie yule ambaye ni mgeni, nimwambie wewe inabidi tufanyeje, uondoke, usiniletee balaa zingine. Akana yeye nimuelewa kwa kuwa ananipenda, akaondoka. Nikabaki sasa na mlengwa Nywake Ivanti. Muda huo sasa na mimi chekelea zangu zimeshatulizwa, na yeye ndio kwanza yupo huko. Sasa ukawa ugomvi mle, mimi nikachukulia labda masiara. Ghafla akachange, akasema sasa ngoja nikuoneshe, wewe si mjanja, nimeshakuangalia siku nyingi, nakupa sijui mara vijana mara mambo mengi mengi ya kidunia. Akachukua, nyanyuka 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 kwenye godoro. Nikasema yamekuwa hayo tena. Akachukua godoro lake.
Akaenda kwenye nguo, akaangalia nguo alizoninunulia akabeba, akachukua simu. Nilikuwa na simu mbili, akachukua, akasema sasa mimi ninakuacha, ngoja niende kwa wenzio wanaojua kutunza, sababu wewe unatunzwa utunziki. Na mimi sasa nilishindwa kuvikatalia kwa sababu aliniletea, alafu sasa sikutaka pale mtaani wajue. Wale majirani walikuwa wananihisi na mimi na jamani, ni mambo ya kucheza shoko ni maharusi. Na nyie mkiwa na watoto ambao wanacheza shoko ni maharusi, muwe macho, sababu hao wanaojishebedua mara sijui vitu gani, hakuna cha show wala nini, ni show zote zinaeleweka. Akachukua akaondoka, mimi nikalala na hilo papara langu la godoro lile baba nililokuja nalo, hilo alinikuta nalo, hakuchukua alivyonikuta navyo, alichukua alivyoninunulia, akaondoka. Mimi nikaendelea kulala, nikasema muda huo sasa ndio ujue shetani alivyo ajabu. Tena ndio roho inasemeje, ngoja aondoke kwa sababu ananibana, nitapata wengine, hata ofisi kuwa nayo. Ila sasa kaupele kakodi kana kuna kuna, naweza nikapata wapombe na chakula nisipate wakodi, au ndio wengi. Kumekucha asubuhi, sina chochote ndani, nikijiangalia ndio hivyo, bado huu mguu nao ndio hivyo. Sasa nikalala nikajifikiria, hivi haya ni maisha nayoishi ni maisha gani?
Ulikuwa unafanya kazi gani mtumishi?
Nilikuwa baba nina kazi ya uzito, kupima uzito, lakini ile kazi ilikuwa ni geresha. Leo labda ndio watajua rasmi, sababu walikuwa wananihisi. Ule mzani ulikuwa ni geresha. Nikasema haina shida. Nikalala nikapiga hesabu, nikapiga hesabu, nikapiga hesabu.
Kwa hiyo ulikuwa unapimia wapi sasa?
Nilikuwa nazunguka baba kwenye mabaa.
Ulikuwa unatafuta wa kudanga.
Wakudanga unapita pita, kupima uzito. Maana wanajuana tu, unapeana ishara tayari. 10,000 hiyo siku inatoka. Ndio maisha baba yaliyokuwa maisha yangu kwa hapa Mwanza, kwa sababu sijawahi kupata kazi ya kusema ni kazi. Nikasema sasa ndio nikaanza kulia mle ndani, sababu sina hela, sina nini, kodi ya nyumba ndio hiyo imeniishia. Ndio ujue yani sasa hapo ninashindwa kujua Mungu alikuwa sijana malengo na mimi labda, kwa sababu hizo changamoto zimefika kwenye kodi ya nyumba kuishi, ndio zikaja. Nikalala mle ndani nikajifikiria, ndugu zangu siwezi kuwapelekea hili tatizo kwa sababu nawajua. Mtu kama unamjua unamzoea tu, hauwezi kumpelekea shida zingine. Nikaa nimekaa mle ndani, ndio Mungu alivyo ajabu akanitumia wazo la shujaa moja, tulikutana naye mjini, anasali mahali hapa. Yule dada alinishuhudia mambo mazuri sana kuhusiana na hapa. Aliniambia mambo mengi sana mazuri, ndio fahamu hapo ikafunguka. Nikasema hivi, mbona nahangaika? Mbona nahangaika huku kwa Malisa au nimeenda ndio hivyo sasa. Sijapona mimi mwenyewe sasa ni aibu tu, yani mpaka nimefika sehemu naanza kujidharau mwenyewe. Nikasema ngoja nifuatilie la huyu dada aliloniambia, sababu kuna msiba tena ulitokea pale mtaani. Ule msiba walikuja pale watu wa kutoka kwenye dhehebu hili. Baada ya kufika pale walisalisha pale yule marehemu, yani maombi yale yaliniingia, nikasema hapana. Maamuzi ninayochukua sasa ni mawili kwa mji wa Mwanza wote, sishirikishi mtu yoyote kwa sababu nimechoka na dunia. Kumtumikia shetani nimemtumikia sana. Kwanza najizalilisha, hata mamangu chini ya kaburi huko namzalilisha, hata dada zangu, mpaka hata kwa ndugu zangu mimi siendagi kwa ajili ya aibu. Ndio baba nikachukua uamuzi huo, nifwe au nije hapa. Tena nilipanga ninywe vidonge nichanganye na bia. Ndio lilikuwa wazo langu, sababu hela ya bia nisingekosa 1500 na vidonge hata vya 1000. Ilikuwa nijiue kabisa, sababu ilifika sehemu nikakata tamaa na maisha, nikaona hapana, hii haya sio maisha. Kwanza nazalilisha hata nchi yangu mimi mwenyewe najizalilisha, nasifiwa mzuri mzuri, sasa uzuri wangu huu ndio naupeleka hivi? Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Nikafanya maamuzi ya kuamka mimi kama mimi bila ushauri wowote.
Nikasema sihitaji ushauri, sihitaji kuuliza mtu wala nini. Nikachukua, nilikuwa na shilingi 1000, nikasema sasa ninaenda kwa baba ambaye ni Zumaridi, Mungu chini ya jua. Hii ya Mungu chini ya jua nilikuwa sifahamu, nilikuwa najua tu Zumaridi. Nimekuja kujulia hapa kanisani. Nikasema naenda kwa mchungaji Zumaridi kwa siku ya leo. Nililia siku mbili ndani ambayo ni Alhamisi na Ijumaa. Ninalia, ninaomba Baba Zumaridi, ijapo sikujui au nijui, hatujawahi kuonana, ninakuja kwako, wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Ninakuja kwako Baba, unisaidie, na kama usiponisaidia wewe, ni bora nife tu nipumzike, kwa sababu nimechoka. Shetani kanitumia sana hapo bila hata mafanikio. Ni bora hata shoga uwe na maendeleo. Shoga hamna maendeleo, hadi kodi ya nyumba hamna. Nikasema hapana, bora nife. Ndiyo nikachukua maamuzi hayo mazito ya kuja hapa, ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumamosi. Ijumamosi ndio niliamka kuja hapa, lakini rohoni hizo siku mbili ninalia, na nilikuja naomba Baba kanione, Baba kanisikilize, Baba kanisaidie, wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Bila wewe Baba mimi ninarudi kufa, sababu sasa hivi sina pa kukimbilia. Nikienda kwingine nasaidiwa hata kimwili, lakini hili janga linashindwa mimi kuniachia. Sasa changamoto za hiyo biashara, tulienda Kilimanjaro kwa ajili ya kufanya shughuli zetu, lakini hao wenzangu waliwahi kuondoka mapema, waliondoka nao wapiga debe hao, kwa wa kike mmoja, wa kiume mmoja, kwa wa kiume wawili, wa kike huyu mmoja ambaye ni anti. Sasa baada ya kufika hapo, wakawa wametoka toka, wakawa wamechukuliwa, wameondoka. Sasa mimi niliyobaki nikasema hapana, ngoja niende humo humo. Kulikuwa siku hiyo na muziki mkali sana, nikasema ngoja niendepo. Baada ya kwenda niliingia mle Kilimanjaro, muda huo sina hata hela ya kinywaji na masharti ya kidunia, ukiwa sehemu za starehe na kianzio. Sasa mimi nikaenda sina. Baada ya kufika huko nikapata mtu akanikaribisha pale, tukaa tumekunywa pale Sasa akaja kijana ambaye ni mrefu ni mzuri tu, kaenda hewani. Akafika yule kijana baada ya huyu mtu aliyokuwa amenikaribisha kuondoka, akawa ameniachia na nauli pale 10,000. Akasema haina shida, hii hapo itakusaidia nauli, sisi tunaondoka. Walikuwa na gari wakawasha wakaondoka. Sasa yule kijana alipofika pale akaanza kunitongoza kunitongoza. Na mimi nikasema okay, haina shida, si ndio shughuli iliyonitoa huko kunileta, una shilingi ngapi? Akasema mimi hapa nilipo hela nilionayo wewe unataka shilingi ngapi? Nikamwambia mimi naweza kukwambia hata hela isiyo ina idadi, sababu mimi ninachotafuta ni pesa. Akaniambia mimi sasa hivi hali nilionayo sio nzuri, hela nilionayo ni hela ndogo tu, 45,000. Akaniambia 45,000. Nikamwambia 45,000 Lakini sasa ninapomwangalia na hiyo 45,000 ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa kuwa ndio hivyo nikasema basi potelea mbali, tukaamka tukaenda. Sasa ile tunatoka, kuna mtaro hapa, ukiwa kwenye hilo baa hapa hivi, kama vile kuna limto linapitisha maji, hiyo baa ya Kilimanjaro. Baada ya kufika pale tukateremka mle, ninamuuliza wewe, mbona huu ni usiku na ni giza? Huku tunakoenda tunaenda ni sehemu gani? Mbona sijaelewa? Akasema usijali, unaona hizo wavu hizo mbele kulikuwa kama vile mawavu wavu meupe. Akasema tukivuka tu hapa tunakoenda ndiko nilikopanga. Nikasema haina shida, twende. Sasa ile ninatoka sasa, tunafika katikati ya mto, ile nipandishe, watu wanasimama wamelala pale mbele, naona wanasimama. Nikasema sasa hii nayo leo si shughuli. Nikamuuliza wewe vipi? Akaniambia kwani vipi, wewe tulia. Nikamwambia nitatulieje, mbona sielewi? Akasema utaelewa. Toa kwanza ulicho nacho. Nikasema tuseme wewe ni kibaka, ulikuwa hujui. Nikasema sasa leo kwa huu mto huu kuruka kwenda hivi siwezi, kurudi hivi siwezi. Sasa mimi muda huo naongea naye sijaangalia pembeni.
Nikasema ngoja, hawa si wako wawili hapa na hiyo watatu, ngoja nikimbie nipande juu. Ile na testi tayari niko katikati. Watu 12 baba, 12 wapendwa. Vijana hao wapiga debe wa Nyegezi Nyegezi umo kwenye mabasi umo 12. Nikasema tuseme akasema hivi, inafaa tufuatilie manani masharti yetu tutakayokuambia, vingineo tutakuwa hapa na tutakuacha hapa hapa na hakuna atakayejua, kwani kuna mtu anajua nimetoka na wewe? Na wanachupa wana pisipisi na visu. Nikasema sasa leo za mwizi ni 40, basi zangu zimefika. Sasa muda huo nikapigwa, yani nilipigwa kama vile shoti. Zile nani zile chekelea zikawa muda huo hazipo. Nikasema basi leo kazi ninayo. Haya, ile bado ninaongea ongea, wengine huyu anatuchelewesha kwani nini? Vua nguo, vua nguo unashinga. Jamani, ile 10,000 ikawa imeondoka. Nguo nikavulishwa, laba zikaondoka. Tukaingia sasa kwenye tendo la ndoa. Tendo lenyewe la ndoa, wengine yani sehemu zao za kiume yani hazina uwezo, mpaka wewe tena yani wewe ndio uwe muweza wao tena kutumia masaji, yani vishawishi, ni washawishi ili na wenyewe wapate hizo hisia. Kwa hiyo nilikuwa na mtihani baba, kwa hayo kwa kuongea au na nusu nifunguke. Sasa tunapita shortcut. Wale watu 12 jamani yote walishiriki. Ile bado na wazawaza kabla hawajaanza. Nilikasema sasa leo hii biashara ile nalalamika lalamika, niliona mwili kama vile nimepigwa na kitu. Yaani kama vile kitu nimemwagiwa maji. Ghafla mwili ulikufa ganzi yote, na pia zile chekelea zikasimama zikawa ni moto. Yaani wale watu 12 wakanipungua.
Shetani.
Wale watu 12 wote walimaliza haja zao. Baada ya kumaliza, mmoja anasemeje? Au tumwachie hata alama? Wengine wakasemeje? Hapana, huyu kawa mstaarabu, tunatakaga wale wajeuri wa babe, kawa mstaarabu tuachane naye. Ile ninatoka pale ninakimbia, yani hata Kilimanjaro sitaki, kwa sababu walikuwa wameshafunga, na wakishafunga mtu ulio nje hamna kuingia, wanatoka walio ndani. Nikasema sasa hapa hii Nyegezi yenyewe ndio inasifika kwa vibaka hii, na sasa hivi ndio usiku. Hawa watu sasa ile ninatembea hii hali nayo ikawaka moto. Kila ninayemwona namtamani, kila ninayemwona nammezea mate. Nikasema Mungu wangu leo hadi sasa muda huo moyo, jamani, huyu kaka sasa hata angesimama. Ile ninatoka mpaka kufika pale barabarani, akapita mtu. Baada ya kupita huyo mtu akaniita, vipi? Na watu wa usiku kuanzia saa 10 saa ngapi, hata kama ni mwanamume hayo masaa ni mwanamke tu, usipojisimamia. Baada ya huyo mtu kupita, akaja na yeye mwenyewe nikamuanza yeye mwenyewe, yaani ile ninamuanza inakuwa kama vile nilichelewa. Yaani tena tukaenda naye mtu wa 13 kwa siku hiyo hiyo moja. Yeye alinipa shilingi 3,000. Ndio nilivyochukua hiyo hela nikasema hivi sasa, ngoja kwa haya mazingira wanaweza labda kuambizana, ngoja niende nikatafute mbele kwa mbele. Yaani hapo bado tumbo linawaka moto, yaani kama vile kuna kitu kinakuna, kinasugua jamani, kumbe hata hao mashoga kumbe sio wao. Yaani nimekuja kugundua baada ya kuja kwa Mungu, na ndiko naelekea sasa baba. Nikasema jamani, ile ninaenda sasa ndio naona watu wameanza kupita pita, na hii kulikuwa sasa kwenye saa 11, saa 10 hivi, saa 11, sababu nilitembea sana, usafiri nilienda kupatia kule zinapopaki ice kule mbele kule, sijui ndio panaitweje kule, ndio nikaenda. Lakini kila anayeingia kwenye gari mwanamume bado namtamani, yaani akiingia tu roho inamtamani. Nikiona mwanamke nahisi kutapika. Hii hadi nikajikaza nayo mpaka na makofi mawili matatu nilikuwa nimeshakula. Kwa hiyo bado na yale maumivu yakawepo. Kwa wale watu 12 walipatikana wa makofi mawili matatu. Baada ya kufika sasa nyumbani huko nilikopanga, Nafungua mlango ninataka nilale, sauti inaniambia unalaleje? Unalaleje? Sisi bado. Yaani sasa ndio zikawaka. Nilichokifanya ilibidi nitoke nikae mlangoni kwangu pale, sababu ni njiani. Nikasema yoyote atakayepita hapa mwanamume kijana lazima nimuite. Na kweli ile ninaongea muda ukupita, akapita mwanafunzi. Kapita pale kijana amevaa zake na nini, na mimi nikamuita kwa sababu alivyoniona akaja. Alivyokuja na yeye sijui jamani, ni haya mapepo yanawaingia na wao. Baba, yani mimi hata sijui. Yule bado hata bado ndio ninajiuliza ni mwanzeje. Yeye ndio kwanza mara ashike hii mishiko yao, mara sijui vitu gani. Nikasema mimi asante kwa kujilainisha mapema. 1 2 3 njoo ndani tuongee. Alivyoingia na ilivyokuwa kasumba yangu, ukiingia kwangu mtoto wa kiume lazima, bila hivyo hautatoka na utoki kweli. Ndio ujue shetani alivyo wa ajabu.
Wa 14 akafika.
Huyo sasa wa 14 yule wa barabarani 13, huyu 14. Yule wa 14 alivyomaliza, alivyoondoka, ndio tena niliona kama vile kitu kinapita. Yaani kama vile kuna kitu kinanivua. Ndio baba nililia ndani. Nikasema jamani, hivi mimi ni mtu kweli? Hivi yaliyonikuta kule Kilimanjaro ninaota au ni kweli? Hapo bado nimeingiza na mwanamume, nililia. Sasa muda huo yani sasa niko vizuri yani kiakili zangu. Nililia sana hiyo siku. Nilishinda ndani nalia. Nikaendelea na hiyo hali. Jioni tena hivyo hivyo, kuna mabaa anapigaga pigaga mabendi. Nikatoka. Sasa hiyo siku ya Alhamisi na Jumamosi ndiyo siku yangu rasmi ya kuchukua maamuzi, nifwe au nibaki. Nikasema msaada wangu ni Baba. Ndio nilikuja hapa siku ya Jumamosi ile, ninakuja moja kwa moja. Mimi nilikuwa nimeshakalili, sababu mpendwa alinielekeza ni Iseni, ukishuka Iseni unashuka kuna barabara, ukiuliza tu watakuonesha. Na mimi niliposhuka kweli nikaanza, nikauliza wa kwanza, majibu niliyopewa nikasema sasa kama ndio mimi nina shida ndio najibiwa hivi tena jamani. Hey, leo mbona sasa hivyo vidonge na hizo bia zitanihusu kumbe. Ile tena naendelea kuteremka, nikakutana yani wananijibu tena, mwingine ananiambia hivi wewe sio mjua Zumaridi ni nani au naona ni kejeli, hebu achana na mimi. Mwingine ananijibu mimi mambo ya Zumaridi kwa kweli siyajui na sitaki kuyajua, wewe nenda ukaulize wengine. Walionielekeza kuna madada pale wanashona cherehani. Ndio baada ya kufika pale nikawauliza, wakasema wewe teremka tu ni pale mbele. Lakini nikawauliza lipo jingine au ni hili moja, sababu naweza nikaenda labda baba mwingine. Akasema hapana, ni hilo moja. Ndio baba nikachukua maamuzi nikaja mpaka hapa, sababu nilikuwa nimekata, sikuwa na hofu wala uoga wala nini kwa viongozi walioniona. Nilikuja moja kwa moja nikamkuta mzee wa kanisa, alikuwa amekaa pale kwenye mti pamoja na mtume mmoja alikuwa pale na mama fulani. Baada ya kufika pale, mimi jamani, sikuwa mkimya wala nini, nilifika nikawasalimia. Yule mzee wa kanisa akaniambia ni mgeni, nikamwambia ni mgeni. Unahitaji huduma gani? Nikamwambia. Kwa kweli alinielekeza vizuri, hakuna alichokosea. Sasa mimi nikasema hapa sina hata mia, hata kwangu sijajua narudije. Ngoja Mungu atatenda. Si nimelia hizi siku mbili, Mungu atanisimamia. Sikutaka kuondoka wala nini. Leo sasa ikaanza kupata na amani. Nikasema kama nimeanza kuoneshwa na wazee watu wazima hivi na wamama watu wazima, roho yangu sasa ikafunguka. Nikasema hapa hakika shetani hawezi kunipata tena. Matumaini nikaanza kujipa mimi, baba, hata bado sijaombewa, sijasikilizwa, ila nimesikilizwa kwa mengine, sijasikilizwa kwa shida zangu. Na mimi pale tatizo langu sikuliweka la kwamba ni hivi, mimi nilikuja ya kwamba nataka kuombewa, nina shida hivi na hivi hivi na hivi. Ili la ushoga sikuambia. Ndio baada ya kupata hizo huduma bado nimekaa pale sasa huduma, nikawa kama vile mwenyeji kidogo, nikaletewa chakula na bi mkubwa hapo. Nilipoona na chakula nikala, nikasema sasa we shetani umenikosa.
Mimi ndio kwanza sasa, kama nakula nimekula, ndio kwanza watu tunaongea nao vizuri hivi, na ndio siku ya kwanza wanijui siwajui. Shetani kwa kweli umenikosa. Niliwaeleza pale. Haya, na nauli sina, wakanipa. Wakasema nenda, hii hapa nauli, ila kesho ni Jumapili uje kwenye ibada, ila baba kesho hutaonana naye, utaonana naye Jumatatu. Nikamwambia mama yangu, jamani, sasa hiyo Jumatatu? Akasema usijali, nauli mimi nitakupa ya kuja Jumatatu. Kweli nilisali ibada siku ya Jumapili, kwa walioniona kwa nimevaa t-shirt la mikono mirefu jeupe. Nilipomaliza ibada mfukoni sina hata mia, nikaenda kwa bi mkubwa. Kwa sababu bi mkubwa aliniambia, wewe utaniona mimi, usimuone mtu mwingine. Wewe ukitaka kuondoka njoo kwangu, nitakupa nauli ya kuja kuonana na baba Jumatatu. Baba atakusaidia, ni mtu mzuri sana. Na kweli baba anayekusema vibaya hajui kiundani. Baada ya kufika pale ndio nikapewa hapa nauli shilingi 2000, tena nikatolewa kwenye sadaka hapa hapa. Nikasema jamani, hani mama watu kaamua kujichukulia hadi sadaka kunipa hela ya nauli hapa, Mungu wangu. Yaani nikaenda njia nzima naomba naomba naomba, nasema sasa kesho ambao ni Jumatatu ninaenda kukutana na baba. Oh Mungu, naomba ukanisikilize. Na we Maimuna, sababu niliambiwa eti na Maimuna sijui na majini manini nini. Nikasema sasa na nyewe wakina Maimuna wakina Makata nyinyi kwa waganga wa kienyeji wetu wewe sijui vitu gani. Nikasema mnaenda kuvunjwa. Sasa kilichokuja kunitokea baada ya kufika huko, mwili ulikufa ganzi yote. Mwili ukafa ganzi yote huo usiku. Mawazo ya huku yanafutika, yani kama vile jamani, shetani huyu kumbe ina yeye usipojiangalia anakushinda nguvu, sababu hadi sijana nguvu zikoje. Yaani niko peke yangu, lakini eti wazo ngoja kesho nitavaa, wazo linakuja, hakuna cha kwenda wala nini. Kesho amka uende kwa anti fulani, uende ukamueleze shida, atakusaidia, au uende baa fulani. Mawazo yaliyonisumbua hiyo siku, nikasema ngoja, nikalala kuomba sijui, nikasema tu Mungu nitangulie mimi na kuomba, yani nakwambia huwezi ukaomba, ukiomba unahisi kama vile unanyigwa. Nikasema hapana, ngoja kwanza nilale tu hivi, sikuomba. Ndio kukakucha siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu ambayo sasa niliyo kwenda kupokea msaada wa kimungu ndani ya mwili wangu kutumia mtumishi Zumaridi. Nilikuja hiyo Jumatatu nikiwa napajua hamna cha kuuliza wala nini. Baada ya kufika, kwa kweli walinipokea vizuri, huduma za hapa ni nzuri. Nimekaa pale na wazi, ila rohoni ninaomba, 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 Baba, Baba, Baba nisaidie, nisaidie. Yaani ile ninaomba kimoyo moyo na nina amani kwa kweli. Amani nilipata Jumapili. Haya, nikamwambia kwa baba nisomewe ramani nitafanyeje? Jamani, Mungu alivyo ajabu. Nimekaa pale, akaja kiongozi, taarifa zilizokuja zimetoka kwa baba makao makuu. Nikasema jamani, baba hajaniona. Mimi mwenyewe simjui, ndio nimemwona kwenye picha hivi hapa ukutani, ndio kashatoa na ofa. Lakini huko kwingine ukienda kwanza hauna hela. Kwanza nilipokuwa nimevaa wasingenisikiliza, sababu unaangaliwa kwanza, wewe kiatu ulichovaa cha shilingi ngapi, unakotaka kwenda. Nilikuja pale nikaandikiwa, nikasomewa ramani. Mimi nilishangaa, wakajua eti mpaka mamangu mzazi alikuwa mganga wa kienyeji. Na kweli mama alikuwa mganga wa kienyeji. Waliniambia mpaka hata afya yangu mimi jinsi ilivyo ndani ya roho yangu, wao walijua kwa damu yangu ikoje. Jamani, nilishangaa. Waliniambia kila kitu. Muda huo ananiambia anatetemeka tu. Nasema jamani, sasa hii si ndio miujiza? Au wamejuaje shida zangu? Wamejuaje? Mbona ni maajabu, alafu ni vijana, yeye mwenyewe sijamuona. Nikaanza kujiuliza mambo mengi. Muda huo natetemeka. Na anayeandika yuko bize. Ni kweli sio kweli? La kweli kubali, la uongo kataa. Amen. Baba la kukataa lilikosekana.
Unaishi kwa shida mpaka sasa hivi hauna pa kushika. Jamani, yaani waganga wa kienyeji hapa yaani hapa hawaingii. Kwa sababu mimi nilishangaa mpaka kulala kwangu wakataja kila kitu. Hapo ulipo hauna hata mwelekeo wa maisha leo. Jamani, nikasema na muda huo shida wazijui walikuwa huku, sijaongea nao wala nini. Jamani, hao mitume na wenyewe wa kuheshimu kumbe. Kwa sababu kwa mtu kama mimi naongea kitu kiliopo ukweli. Kama nisingepatiwa mimi ningeongea tu ukweli. Kwa ukweli jamani ni ukweli. Lakini ukiwakuta wamekaa na jinsi walivyo huwezi ukajua kuweza mambo makubwa hayo. Sababu hayo mambo tunayajua ni huko. Na huko hauwezi ukaambiwa yote. Mimi mama yangu mganga hapo tu ndio walinishangaza. Umetoka kwenye familia umezaliwa na mganga wa kienyeji. Jamani, nikaendelea. Sasa baada ya alipomaliza pale, alipomaliza kunihudumia kila kitu, nikaambiwa kaa hapa tutakupa maelekezo ya kwenda kwa baba. Nikakaa, lakini natetemeka sana. Nasema kama hawa ndio wana miujiza hivi huko kwa baba, si ndio wanaenda kukimbia? Kama hao wamejua shida zangu na ni vijana tunalingana nao tu na wako kawaida tu. Wamejua mpaka mama yangu alikuwa mganga wa kienyeji. Huko ninakoenda nikaanza tena baba kuogopa kwa ule muujiza wa hawa mitume. Jamani, mitume hawa ni kuwaona hivyo wana ajabu nakwambia. Sasa ndio nikapata kibali, nikashikwa mkono. Niliposhikwa mkono tena, mpendo, twende twende, hadi jamani nabembeleza. Nikasema jamani, nimekuja na nini? Sina hela mimi, kipupu tu. Makanisa mengine ukienda wanasikilizwa wenye hela. Leo hao wapendo watu walivyopendeza hivi jamani, nikapelekwa mpaka huko. Nikafika nikakaa. Kaa jamani, nikasema hakika upendo makanisani, kanisa la hapa linaongoza. Sasa hofu inakuja ni kwenda kwa baba, kwa yale ndio kwa nayasikia. Sasa mimi nilivyoingia jamani, baba nikamuona tu, yani ni mtu tu yuko yani kawaida, haogopeshi, hatishi, yuko vizuri, yuko nikasema sasa jamani, kirohoni anasema kwa ni mzimu, lakini sasa mbona anaonekana ni mtu wa kawaida tu, tena anaongea anacheka Rohoni sasa najiuliza. Hofu sasa hapo ikanitoka. Baada ya kukuona baba ana kwa ana, nilikuja naogopa, nasema leo sasa nitamezwa huko ndani. Baada ya kumaliza pale sasa nikakaa nikasomewa, baba ananisikiliza. Muda huo mimi mikojo huku kwa mara ya kwanza nataka kutoka, kwa sababu yani nilishikwa kama vile kutetemeka, yani mle chumbani panaogopesha, sababu niliona kama vile kutetemeka, yani kama vile sijui ni moto. Sasa nikaendelea tu nikajikaza, nikamaliza kusomewa. Haya, baba sasa akawa ameshayasikia, akaniruhusu. Samili, nikamwambia jina, akaniambia haya, hebu jieleze. Nikaanza baba, 1 2 3, nilieleza yote yaliyo rohoni, sababu ndio naeleza, ninasema sasa mtu wangu wa mwisho, roho yangu ndio hii, nisipofunguka ndio nimeenda kufa kabisa. Sababu yani hawa viongozi walinipokea vizuri kwa heshima na kila kitu, lakini nikasema hapa ndio nimefika mwisho, lazima niongee na yaani vya ndani, hata viongozi nilikuwa sijawaambia. Nikamueleza hapa baba, nikamueleza. Uone sasa Mungu alivyo wa ajabu. Yaani baba ile ninaongea tu akasema haya, haina shida, nenda ukakae pale nje, usiondoke, nitakuita. Nikatoka nikaja nikakaa. Sasa ile ninakaa na mimi nina amani sasa, hadi nina raha, kwa sababu kuambiwa kukaa na baba mfalme nisubiri, nikajua matunda yanayokuja ni mazuri. Matunda yanayokuja ni mazuri, sababu kama sio mazuri angewaambia viongozi, mtoeni huyu mtu akakae kule nje, kama madhabahu zingine wanavyoambiwa hauna hela ya kumuona kiongozi. Lakini nikaambiwa kakae pale nje, nitakuita. Nilitoka sasa nina amani, nina raha. Nikakaa pale pale kwa nje. Nimekaa pale muda sio muda nikaitwa. Baada ya kufika pale nikakaa. Haya, baba akasema sasa Ulitaka nikusaidie yani aje, sababu mimi msaada ninaotaka nikupe uje ukae hapa, uje utakula, utaoga, utavaa, kila mahitaji utapata, na maombi utaombewa na utafunguka. Sasa alivyoniambia nikasema baba, haina shida. Kwanza hadi hilo ndio yaani jamani, kwanza nilipata yani nikasema amsha amsha yani rohoni humu. Nikasema jamani, kwa mjini hapa kwenda kwa mtu, kwa ndugu tu siku mbili tatu naambiwa nyanya, sukari asubuhi vitafunwa hamna. Nikasema sasa huyu mama anaposema nitakula nitavaa na bila kazi. Kasema basi jamani, kumbe watu tunataka kufa bure huko duniani, kumbe kuna misaada. Kumbe kuna misaada bila kujua. Sasa hapa ningekufa. Ndio sasa leo najiuliza hapa nitakuwa ni mimi tu, ila baba kuna wenzi wako hapa. Nikasema kula bure kabisa, kuoga bure kwa mji huu wa Mwanza huu ninavyojua matajiri wenyewe tu vyakula walivyo wachoyo. Nikasema ngoja ni nani nikae, kwa kuwa nimeambiwa na baba, ngoja nivute subira, nikakaa. Lakini baba ile la kunirisha mimi na kunipaka sasa hivi, jamani, wewe ni Mungu kutoshi na ni Mungu wa kweli. Ni Mungu, ni Mungu. Kwa huu umati ulio huku nyuma, kula bure, kuoga, amlipi hata bili ya maji. Na mjomba wangu tu jamani, ukienda ni siku mbili, ya tatu anakuambia wewe mboga hamna, na hapo ni mgeni una siku mbili. Sasa hapa kula bure, kulala bure, hadi hiyo ni ishara tosha, huyu ni Mungu. Na hapo ni ya mahindi liko na bei kulisha umati huu majuni. Yaani kwa mtu mwingine mtafutaji, hela inayolisha wanakambi pamoja na wana wengine ni yaani ni maendeleo makubwa sana. Yaani hapa ni Mungu na ni Mungu kweli. Ile ishara tu jamani ni ishara tosha.
Piga makofi.
Endelea. Nikasema sasa ngoja nikae. Baba alivyoniambia nikasema baba nakubali. Baba una vitu huko kwako? Nikasema baba nina vitu ila sio vingi. Una uwezo wa kusema uje tu vitu? Nikasema hapana. Ndio ujue huyu ni Mungu kweli. Yaani kuja kula bure, bado na kodi ya nyumba akanipa kwenda kulipa chumba mpaka sasa hivi kimefungwa, hakuna anayelalamo. Hivi ni nani wa kukufanyia hivyo? Na unakuja kula bure, unalala bure, unaoga bure, na kodi ya nyumba inazidi kuteketea kule kwenye chumba. Ni nani kwa dunia hii wapendwa?
Piga makofi.
Endelea. Nilipewa hela, nilikapewa na nauli, usitoe kwenye kodi ya nyumba na hela ya kula jioni nikapewa, nikaambiwa hii hapa hela ya kula, hii hapa utalipa kodi ya nyumba, hii hapa utafanya nauli.
Na ya kula.
Hivi jamani, kwa siku moja tu wana Mwanza. Na nyewe uzuri makanisani mmepita mmeshuhudia. Mimi hata huo upande wa pili kama wananiona jamani, nimeenda sehemu sahihi. Na hii siku nilikuwa nachelewa. Nikachukua nikaondoka. Humu barabarani nilipita ni tajiri, yani nakwambia nilipita ni bosi kasorotai. Sasa nikafika baba mwenye nyumba, nikasema hii hela ilali sasa hivi, ngoja nimuite. Nikamuita, akaanza, wewe umetoa sijui vitu gani. Nikamwambia baba tulia, shika kodi yako ya nyumba, mimi kesho nasafiri naondoka hapa, chumba changu hichi nakukabidhi. Mbona ghafla Wewe ulilalamika kodi yako ya nyumba, nimekulipa. Unaenda wapi? Namwambia naenda makambi kanisa. Wewe wa kuokoka? Nikasema mimi huyu huyu.
Ubewenga nakwegoleta kuokoka mkanisa wewe uyu umi wawalwa keke warohe bulangwiwe na nani? Nomwera balekoto aba mwiro nene yanifuta kako. Ndiyo nilichukua maamuzi ya kukusanya vitu vyangu ile asubuhi. Sasa shetani ndugu zangu alivyo ajabu. Hivi unajua begi la mgongoni kukataa kukaa mgongoni? Hilo godoro hilo papara nalo lalia hilo kulitoa ndani, mimi akipita ni mtu ndio kunizindua, ndio kutoa lile godoro. Yaani roho ile hakuna. Sasa shetani alijua kumbe anakuja kuaibika, na ameaibika kweli. Nikasema natoka. Ile ninabeba mizigo, moyo hautaki kutoka. Hakuna, nenda baa fulani, kodi ya nyumba umeshalipa. Kwanza hiyo jamani, yani kama vile napiga story na mtu. Hiyo hela ungenunua simu, unaenda huko kufanyaje, wameshakupa hela.
Shetani
Hizo sauti jamani, baba ana kwa ana, yani kichwani mwangu ndio mimi ufahamu umenitoka. Nikasema jamani, haya kodi ya nyumba umeshalipa, ungejua ununue simu. Sasa kwa kuwa umeshalipa, si una hela yoyote hapo? Hiyo hela uliyopewa ya nauli na nini, si upande gari uende Igoma
kadange
nikadange kwa marafiki eti kwa kuwa nimelipa. Tena inakujaje kodi ya nyumba udaiwi? Jamani, shetani shetani shetani, usipojisimamia shetani ana nguvu. Usipojisimamia wewe kama wewe, shetani ana nguvu. Mimi nilijisimamia, begi la mgongoni nikabeba hilo, nikafanikisha, nikatoa. Sasa kule kufunga lile godoro ile, ninafunga sauti, mwili unakufa, ukafa ganzi. Yaani nikakaa pale chini nikasema, jamani, hivi ni nini? Mbona sasa kama kule kwa baba kama kuna miujiza labda angenipa hela, angenijali hivi. Au sasa mimi fikira zikawa zinanituma mbona roho, lakini nikasema ngoja, nikasema hapana, hizi ni pepo, ngoja sasa nifanye uamuzi. Lakini nilishindwa. Nilishindwa. Godoro lile mnaloliona wapendwa, hilo linalolalia kulitoa nje, alipita ni mama mmoja, ile kunisalimia ndio lile godoro nikapata chance ya kulitoa. Wengine mkahisi ni comedy, hapa hakuna cha comedy, ni ukweli ndio uliopo. Hadi moyo umekataa, chumba chenyewe ni singo, mlango huu hapo. Sasa kutoka hapa kwenda pale ndio shida. Lakini yule mama alipofika na yeye akanisemesha, bado ule boy anta mlembo wa wiki, sababu kwenye kampeni nilikuwa nacheza za kipindi cha kampeni. Ila ananisalimia nikaona kama vile roho imechanika, nikainama hadi huku tumboni kama vile shoti fulani. Ila sasa nimetoka. Nikabeba naye akanisaidia, tukaja pale kuna sehemu moja panaitwa Mboga Mboga. Mimi nimepanga Buswelu Mwashosha, na hisi hata wengine mnanijua. Umati kweli hamnifahamu. Nilipofika pale stendi nikapanda, sasa hapo roho iko huru. Nilipanda gari mpaka mjini, nikafika mjini nikapanda. Hao wa Makonda wananijua. Makonda wa pale nani hizi gari za Buswelu hapo. Shogo unaenda kudangia wapi na magodoro? Unaenda kujiuza viwanja vipi? Mbona na mizigo? Nikawaambia jamani, naombeni mniache. Nilionao kichwani mwangu ni yangu peke yangu. Nikikutolea hata nusu wewe utayaweza. Baba ndio nikaenda pale nikapanda usafiri wa kuja huku. Ndio nikaja mpaka pale Iseni. Nimefika pale Iseni nimebeba mizigo yangu mpaka hapa. Nilipokelewa vizuri na viongozi, vitu vyangu vikatunzwa pale vizuri, nikaendelea kukaa. Nimekaa pale hadi sasa nina amani, yani nina raha. Muda huo sasa hili tatizo hili kelea hili lilikuwa bado linashtua. Hata ile ninakuwa nilikuwa na watamani hadi mitume. Kuna vijana mitume nilikuwa na watamani, jamani, kwa ni ukweli ni ukweli, sababu ni kitu kilikuwa rohoni. Sasa nikaoneshwa baba alivyo ajabu, akanikabidhi kwa kiongozi. Yaani mtu mpaka anakabidhiwa kwa viongozi, jamani, mtu mwenyewe sina hata hadhi. Kwanza kwa hili jambo la ushoga hata baba angenifukuza kwa sababu ni laana kwanza, lakini yeye akanipokea. Jamani, hakika huyu ni Mungu. Nikapata msaada wa viongozi pale, wakanikabidhi.
Baada ya kupata huo msaada nikakabidhiwa na mimi mwenyewe kwa kuwa nilitoka rohoni. Alafu kitu kingine jamani, unaweza ukasali miaka 10 kama hujaufungua moyo wako ni sawasawa na bure. Mimi nahisi Mungu alisikia mchomana, hayo yote yakanitokea mpaka sasa hivi miujiza. Mungu ni mkubwa, na Mungu hapa mahali ndipo yupo, kwa sababu huko kwingine haya sikuyaona zaidi ya kumwagiwa maji pale mbele. Funguko umefunguka na kati ujioni kijana wa kwa fulani analalaga na jamani. Nikatoka hapo sasa baba, nikakabidhiwa, kuna kiongozi ni mzee wa kanisa. Kwa wale mliokuwa mnaniona nahisi mlikuwa mnahisi kitu. Nilikuwa nikienda uwani karibu hadi madakika baada ya kula baba yale maji ya siku ile uliyoyaombea na mimi kuniombea, nilikuwa nikienda chooni, hiyo hadi imenichukulia visiku pale dakika hadi mpaka nikawa najiuliza, jamani, hasa huu muda wote niko huku huko wanaoniona walioniona naingia huku wananifikirieje? Kujisaidia sasa sijisaidii, ila humu tumboni kitu kinapanda mpaka hapa, kinateremka, kinaenda, kinakuja hapa. Nikawa najiuliza ni nini, naenda na kunywa maji. Lakini sasa ilikuwa sijui ni siku ya juma ngapi, sema nilishindwa kuwa makini. Nikaenda uwani, jamani, nilichojionee nikasema hivi, kumbe nilikuwa ninatembea nimeoza. Huu uzuri kumbe ni wa huku huku tu, lakini nimeoza hivi. Sikuamini jamani, nilijisaidia kitu kwa macho mimi nilivyokiona ni kama vile mviringo, yaani kwa jinsi baba nilivyoona yale, kuna madudu fulani viko ni samaki. Samaki kuaga kuna madudu yana miguu mingi mingi hivi la mviringo. Sasa kitu nilichoenda kuona pale lilikuwa bonge jeupe. Bonge jeupe linafanya hivi, yani kama funza, yani funza sio funza, yani kitu kinafanya hivi, kinaachana hivi, kinaungana, kina.
Mauchafu wadudu.
Sasa ile fahamu ya kwamba nikiangalie ni nini, mkojo tayari huo. Ukasema usijue mengi twende. Nikasema sasa Maimuna kaona aibu akutaka hata nimuone vizuri zaidi. Kaona awai. Mpaka sasa ninavyoongea. Huo ni ujumbe wa kwanza, bado wa pili wa kumalizia. Huu tokea hiyo siku mpaka sasa hivi hili tumbo. Hili tumbo jamani lilikuwa lina mabakabaka baba, naruhusu hata kufunua watu waone. Kwa sababu sasa hivi nimefunguliwa. Hili tumbo lilikuwa lina sehemu huku uwekundu, yaani ulikuwa unabadilika unaama. Yaani naamka nakuta huu upande kama mwekundu sana. Nikiamka nakuta huku kama sasa nashindwa kujua hivi ni nini, au nina matetekuanga na tetekuanga gani isiyowasha. Nashukuru kwa jibu. Lakini sasa kitu kilicho kwa hilo lilinitoka hiyo siku, ilikuwa ni Jumaa ngapi? Sababu kwa hili jingine ni Jumapili, ila lile ilikuwa ni kabla ya Jumapili nyuma. Sasa hilo likatoka. Baada ya kutoka, jamani, nilihisi kama vile yaani ufahamu, yaani kama vile kuna kitu kimechange ghafla. Nikasema asante Baba kwa huu msaada tena bure kwa kizazi hichi kinapopenda hela. Mungu wangu tamlipa nini? Hapa ingekuwa kwa mganga kienyeji hata 200,000 unaambiwa, sababu ni swala zito sana hili, lakini hapa eti bure. Nikasema asante Mungu wa ZumaridiNews. Sasa kilichokuja kunishangaza hadi mpaka sasa hivi ninakaa ninajifikiria, hivi kweli ni kweli au naota? Mimi jamani, tokea nimezaliwa 96 mpaka sasa, kwa wepesi mmegawanya na kuchambua, mmejua miaka yangu, sijawahi kufanya jamani, sijawahi kushiriki tendo la ndoa na jinsia ya kike.
Kwa ni ukweli, ni ukweli. Na shetani ukitaka kumwaibisha uwe mkweli kwa umati huu, kwa sababu mimi ile Jumapili baada ya kuja hapa ndio lilinitokea hilo usiku, na sio kwamba hata naongea, kuna nilionesha viongozi, ilibidi niwaite, nikawaambia mimi jamani, naona maajabu haya. Wakasema maajabu ya nini? Mimi jogoo hajawahi kuwika tokea nimezaliwa. Cha ajabu ninaona jogoo anawika kwa uwezo ambao yaani huu mwili unajivuta baba. Ninasikia kitu kinajivuta kabisa kwa nguvu. Kinajivuta kinakuja huku. Jogoo jamani, si anaeleweka. Yaani ni kitu kilichonishangaza. Sasa mpaka ninavyoongea hivi jogoo anawika. Na ni kitu kwanza hata ndugu zangu wakisikia watasema hapana. Wewe kwa kuwa umetembea mjini sana, wewe inaonekana kuna sehemu umeenda umepelekwa hata kwa waganga, sio bure. Mimi walikuwa wananifahamu baba kwa Anisi. La Ushondo walikuwa wajui, ila walikuwa wanajua huyu mtoto wa dada yetu huyu wa marehemu ni Anisi. Sasa hii ya mke wa mtu nilipata kazi za ndani. Baada ya kupata kazi za ndani alikuwepo ni mama. Ni mama tu, mji mama, mama mwenye nyumba. Sababu sisi wafanyakazi tunahitaji mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Yule mama alinitaka jamani, kimapenzi, bila kujua mimi jogoo wiki. Akasema sasa leo atawika. Wewe huwezi ukaniambia jogoo wiki na kati na kuona ni mwanamme. Hebu njoo. Nikaenda. Baada ya kuenda alifanya njia zote ikashindikana. Ila sasa shetani alivyoajabu ndani ya yule mama akasema hapana, nifanyie massage, siwezi kukuacha bure. Sijogoo wiki, nataka massage. Massage kwa watu wazima mmeelewa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea sijawahi kushiriki, lakini jogoo ndio kaanza kuwika hapa madhabahuni siku ya Jumapili usiku.
Sasa hivi una wiki ya ngapi kanisani hapa?
Sasa hivi baba, hii Jumapili ya pili jogoo kawika tena, kama yaani nakwambia uwikaji wenyewe mpaka naona aibu na watu mtahisi ni uongo.
Tayari jogoo amewika.
Angekuwepo ndugu yangu hapa ndio mngekubali ni kweli, sababu ndugu zangu ndio wananijua kiundani mimi ni Anisi. Jamani, mpaka nashangaa mpaka sasa hivi jogoo anawika na hana muda, hana wengi, muda wowote tu, muda wowote tu. Kwa hiyo jamani, cha kumlipa baba mimi sina, kwa sababu kama ni maskini mimi ni maskini, ila mimi najitolea kwa baba sadaka anifanye yeye awezavyo, kwa sababu huu muujiza mimi yani fulani nilionayo, fulani nilionayo na mimi nitaitwa baba, fulani nilionayo nitaitwa hata babu. Mungu na Mungu utatusaidia. Kama kwa shetani umenitoa utashindwa kunifikisha kwenye mji. Kama ningekufa huko kwa kwenda kulala baa, wewe unafikiri mchezo, watu wanakunywa bia, wanapigana, chupa zinatembea juu, lakini amenilinda, amenisimamia mpaka sasa niko hapa. Shetani anadhalilika na ataendelea kudhalilika na ameshadhalilika. Piga makofi. Niwaoneshe, ila sasa kwa wale wenye imani zingine sio niwaoneshe kidogo mwanze kusema au mbona bado vitendo unavijua. Vitendo waga viziondoki, vitendo waga vinakaa, lakini ni wewe kujisimamia kuviacha. Viatu ni hivyo hivyo, ndio nilikuwa au nivae na kuvaa baba.
Viatu vingine
Yaani nilikuwa ninavaa viatu hivi, nguo sema zingine jamani, niliona kwa hata nyie mmetoka duniani, mazingira ya Villa Park mnayajua mavazi yake kwa usiku. Uongo uongo? Wote tunatoka duniani ndio tunakuja kwa Mungu.
hebu jaribisha viatu tuone.
Yaani furaha jamani, nina furaha kwanza hata wakidunia waliokuwa wananitaka sasa hivi najua wanachanganyikiwa. Wanasema jamani, sasa huyu mbona Tena anaenda kwenye sehemu zisizokuwa zinatakiwa, kwa sababu kunipata hawawezi wakanipata kwa sasa hivi. Tayari mimi sasa hivi niko sehemu nyingine. Huyu ndio mama yangu, ndio baba yangu. Mimi najitoa sadaka nifanye yeye anavyoweza, kwa sababu kwa ile nifanyie cha kumlipa sina. Baba, na mfano kidogo.
Tembea.
Nakwambia nilikuwa nikitembea mtoto. Kwanza nikikusimamia nikikutazama, na nilikuwa sisubiri kuanzwa mimi na mwanamume. Nilikuwa ninamfuata mimi ana kwa ana, na aibu nilikuwa sina. Anko mambo, yani ile mambo tayari huyu anaonekana mtumiaji sio mtumiaji. Ninakuwa nimeshaelewa huyu sio, huyu ndio. Ninajishebedua sasa mtoto. Leo hata mkojo sina, lakini itabidi nijitikize tu kama naenda kukojoa mtoto nitajitikisa kwanza, nitajiangalia, kisha nitasimama nitajishebedua baba. Muda huo kwanza nimejilemba. Upo nyojo. Nikishamaliza natembea.
Umevaa wigi, umevaa na wigi.
Muda huo sasa nikiwa na langu na uwanja na nini, utanijua. Mpendwa, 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 shetani anakugeuza mpaka ngozi yako. Na nilikuwa nikifika sasa mimi jamani, kama kweli nilikuwa sijalogwa, sio mapepo, unavaa kiume unaonekana mwanamke. Hivi sasa hivi nilivyovaa hivi ndio na mimi najiona kwa miguu kama ni mwanamke. Lakini sasa utajaji sana, acha kujaji. Mimi nimebadilika, jogoo anawika, chekelea zipo. Usiangalie vitendo na tembeeje, usiangalie naongeeje. Wewe jua mimi nimepona, jua nimefunguliwa. Usitake kujua mengine zaidi. Unajua baba, hii ni dunia. Kuna wengine sasa, mbona bado anatembeeje? Jamani, kitu cha kuzaliwa akiwezi kikatoka siku moja mpaka sasa. Mimi kutembea kujishebedua ni kuanzia utoto. Kwa hiyo hayo mambo mengine msiyachukulie. Nimepona, nimepona. Na hapa kweli baba yupo. Baba yupo, kwingine anapita ila makao makuu yake ni hapa. Kwingine anatembea ila hapa ndio makao makuu.
Kwa kuna vaa mpaka wigi.
Nilikuwa navaa wigi baba magau. Kuna yule kijana alishaniona nimevaa uchi uchi. Yule pale muulizeni huyo.
Njoo.
Pamoja na anko yule wa dukani, yule pale anko yule pale, jamani ni kitu kilichokuwepo.
Njoo.
Anko naye namsalimia nikiwa na mpendwa. Nilikuwa na mpendwa gani? Mpendwa. Anko anasema mbona mimi nakujua, nilishakukuta sehemu unatiwimiza wewe, umevua. Nakwambia ni ukweli uliopo, hamna longolongo hapo.
Ulimuona wapi?
Nilimwona Mkolani maeneo ya mashineni pale anacheza muziki. Kama mwanamke kabisa, hapa akiingia kucheza yeye watu ndio wanashangilia kweli. Anakata kiuno. Aisee, nikuja kumuona hapa nishangaa sana. Nikasema huyu unamfananisha au ndio yeye? Ikabidi nimuulize. Nilipomuuliza ni yeye, anachezaga muziki pale mashineni pale sokoni. Kuna mashine pale, kuna bwana mmoja ni fundi wa maredio, ana kikundi cha wanamuziki. Sasa huyu ndo alikuwa anawazidi yote kabisa. Cheza kama mwanamke kabisa.
Amina.
Mungu ni mkubwa.
Mashahidi, hebu sema na wewe.
Tukuze mfalme. Huyu bwana nilimwona Mkolani alikuwa anacheza. Jina lake la usanii alikuwa anaitwa Mashauzi. Na maana huyu kati ya wachezaji wote yeye ndiye alikuwa bingwa. Na maana mpaka wachezaji wengine walikuwa wanamuonea wivu. Alikuwa analala na wasichana ndani, yani chumba kimoja analala na wasichana. Alafu na hizi kazi nilikuwa najua kama anafanya, na baadhi ya watu ambao anacheza nao alikuwa sio peke yake, alikuwa ni wengi, mpaka ilifikia hatua mmoja wapo alimpenda kaka yangu ambaye alikuwa anacheza na hao, naye alikuwa ni shoga pia. Na maana huyu bwana mimi namjua vizuri sana.
Wapendwa, atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na mimi nimemshangaa sana babangu Mfalme Zumaridi kumwona amemuokoa Aunty Lisa. Mimi namjua kwa jina la Aunty Lisa.
Na jina
Tulikuwa tunakutana machinjioni, mimi ni mkazi wa machinjioni, ndio ndipo nilikomfahamia. Yaani alikuwa akipita sehemu kwa Pambila kule ulikokuwa unapima uzito, yaani akikuta sehemu pale ninapofanya mimi Kuna draft.
jamani,
Akifika mambo anayoyafanya lazima mwanaume ainuke amfate. Yaani anachoongea ni pure, ni kweli kabisa, yani baba kamtengeneza. Mimi nilikuwa sijui kama ana hilo jina, isipokuwa nilikuwa nalijua Auntie Lisa. Ni kweli ni uongo?
Kweli kabisa mtumishi.
Alikuwa anajiita Auntie Lisa. Akamwambia acha ushamba bwana. Yaani anavyofanya jamani mpaka unaumia. Baba.
Ainuliwe mfalme. Sasa nimeona mamlaka ya Mungu wa Zumaridi sasa. Umeona utukufu wa Mungu wa Zumaridi. Njoo hapa Daudi, mimi nimeshampa Daudi. Sasa hivi sio Antilisa tena. Watu mnaomtazama mnaomjua. Marafiki ndio kwa mabwana zake. Sasa hivi hamna huyu mwanaume mwenzenu sasa hivi huyu. Hamna cha mpenzi wala ni huyu sasa hivi ni mwanaume. Mungu amemrudisha. Kamrudisha mpaka sehemu zake za asili. Sasa hivi ziko kiume. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Sasa hivi mambo ya Antilisa sijui hakuna cha kudanga wala hakuna cha nini. Na ndio maana mimi nilisema kwamba wewe siwezi nikakuombea alafu karudi kule kwako, utafanya. Lazima utapeperushwa. Njoo ukae hapa. Ukae kwenye ulinzi. Akaniambia sasa nikaa hapa tayari nani? Sasa mimi najitambua nikilala na mwanaume tu lazima yule mwanaume lazima. Nikamwambia wewe utalala tu, watu hapa wameshamshika Mungu. Utakutana ile watumishi wa Baba. Sasa hapa ndipo mtajua kwamba Zumaridi ni Mungu ndani yake. Hata mwezi hajamaliza tayari kapona. Hata mwezi haujaisha. Haya aliyeongea hapa ameyaongea nusu. Aliyoongea kule ndani, unajua huwezi kuweka mambo yote kwa sababu kuna watoto huko ndani. Aliyoyaongea kule mpaka unamwangalia mara mbili mbili, unamwambia wewe, mimi huyu. Mimi huyu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Lakini tazama sasa, kaja hapa kutafuta msaada, kapata msaada mpaka wa uzima, mpaka wa kulala, mpaka wa chakula, mpaka kodi ya nyumba, mpaka kila kitu. Na anapendwa hapa kanisani, hujawahi kuona. Ana nyota ya ajabu sana kijana. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Sasa hivi wiki tayari jogoo amewika. Alikuwa kusimulia kwamba mashoga wengine alikuwa kusimulia kule, maana mengine tukiyasema hapa. Mashoga wengine wanatafuta mpaka dawa ya kuangusha huku. Si ndio mtumishi wa Mungu? Wanatafuta mpaka dawa ya kulaza hapa. Kwa sababu akikuchukua mwanaume, akikubeba kama uendelee. Sehemu za siri kwa kiwika. Mwamteja unamkosa. Kwa sababu mnaonekana kama wote ni wanaume. Atusimulia. Mnaonekana kama wote ni wanaume. Kwa hiyo mteja unamkosa. Kwa wale mashoga wengine ambao nani zao zinasimama, wanatafuta mpaka dawa ya kuvunja nguvu za kiume. Mpaka ulikuwa unamtafuta unamwambia wewe umefanya nini? Mbona mwenzetu huku hakuna? Mbona sisi huku kupo? Tusaidie basi ndio kufanya na sisi tufanye, maana tunakosa madau.
Kweli kabisa.
Unaona tumisha baba?
Kweli kabisa.
Tunakosa, yaani wanamtamani yeye jinsi alivyokuwa shoga, alivyokuwa huko hapafanyi kazi, wanamtamani. Jamani, watumishi wa Mungu, dunia iko imeisha. Sasa na siku moja amelala usiku, pepo likaibuka, watumishi wa Baba. Pepo likaibuka, kwanza ile hali ikamrudia ile siku ya pili kulala hapa usiku. Ikaja ile hali sasa ya kumsumbua ile ya kutaka mpaka mwanaume apate atulie. Akaanza kujisumbua mwenyewe pale amelala, akaanza kujisumbua mwenyewe kama jinsi mnavyojua mahaba ya Arabu, akaanza mwenyewe. Sasa mtumishi wa Mungu akaamka akakaa muangalia sasa huyo ambaye tumemkabidhi. Akamwangalia anahangaika, nikamwambia anajishikashika, yaani mahaba yote anayafanya mwenyewe pale. Watumishi anahangaika. Mtumishi wa Mungu alisimama akaenda kumwekea mkono. Akasema, Baba Zumaridi, umeshamwombea na yupo hekaluni kwako. Hapa ni hekaluni na mara hekaluni. Nguvu iliyoko mahali hapa hekaluni na nguvu ambayo umemwombea Baba, na ikasimame ikamtolee hali iliyopo ndani yake. Baba, nenda kamuondoe, yupo kwenye mahaba. Najua watumishi wa Baba. Huyu kijana alipiga kelele, nasikia watu wote waliamka ndani. Yaani ile pepo likainuka ndani yake. Lilipoamka ile pepo likasema, nilisemaje mtumishi wa Mungu? Yuko wapi? Njoo. Pepo liliongea. Hapo ndipo mtajua kama shetani huwa anawavika mavazi wanadamu na kazi anawapa. Pepo likasimama, alipiga kelele ya ajabu, watu wote wakainuka kuangalia. Pepo likaongea.
Atukuzwe mfalme ZumariDi.
Amina.
Atukuzwe mfalme ZumariDi.
Amina.
Hiyo hali ilivyomkuta, mimi nilikuwa niko kwenye maombi kula, akanifuata akaniambia najisikia hali kama vile nataka kunirudia. Nilipomfuata pale, ni kweli alianza kujigeuza mpaka nikahisi kwamba kwa hali ya namna hii kweli mbona ni hali ngumu sana. Alisumbuka kwa muda mrefu. Nafikiri mitume walikuwa wamelala hapa mpaka na wao wakaamka kwa ile hali iliyokuwa nayo.
Imerudi kabisa ile hali yote ya mapenzi yote imerudi kabisa, imerudi.
Lakini ile siri ya kujua kwamba huyu yukoje ilikuwa kwangu mimi mwenyewe, wengine hawakuweza kuelewa.
Hawakujua tulimpa siri huyo huyo.
Ikabakia sasa mimi pale nikataka kuomba, nikahisi kwamba baba alishamuombea. Ikabidi sasa nianze kumsihi tu katika ulimwengu wa roho. Nikamwekea mkono juu. Basi ile hali ilivyokwenda kwa muda mrefu sana, mpaka mitume wengine wakatoka pale kuja kumkamata pale, wakamshikilia, na wengine vijana wakaja. Kulikuwa karibuni watu 6 7, na mtumishi wa Mungu Rebeka alikuja pale. Baadaye ndo likajidhihirisha sasa ile pepo. Nikahisi kwamba mimi nilikuwa nahisi kwamba ni tabia ya ambayo iko katika roho ambayo inamsumbua.
Shetani
Kumbe ni shetani. Likadhihirika, nikasema kwamba huyu ni kazi ambayo tulikuwa tumempatia kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii hatuwezi kumwachia na wala hatuwezi kutoka.
kazi ambayo tumempa.
Toka utoto tunamfanyisha hii kazi, haiwezekani aache kufanya hii kazi, na akafanya. Kwa hiyo ndio ikanipa ujasiri sasa, nikampa ile maji aliombea baba na nikamuomba baba kwa uchungu zaidi.
Umeona sasa?
Baadaye ile hali ikawa imekata, akatapika makohozi mangapi? Mawili. Kaanguka chini akawa kama vile amezirai.
Kuanzia hapo.
Basi tukambeba tukaja tukamlaza hapa, akalala mpaka asubuhi. Haikumtokea tena ile. Ilipofikia tena kipindi cha maombi saa 10 tulipoamka kwenda kuomba pale, ilimrudia tena ile hali. Tukamshika mimi na mtumishi wa Mungu Filipo, tukamlaza chini, tukamuita baba, hiyo hali kaondoka. Mchana tena siku hiyo hiyo akawa hali imemkuta, alikuwa amekaa pale kipindi cha ibada siku ya Jumatano. Ilivyomkuta ile hali tena tukamchukua tukamzungusha kule nyuma na mtumishi wa Mungu Haruni, tukaweka mkono. Yaani nilichokuwa nashangaa sasa, kitu ambacho nilikuwa nishangaza tena na mimi, unaweka mkono uombi zaidi ya dakika 2, ile hali inafutika. Kitu ambacho hata mimi tena nikajishangaa kwamba takuwaje mimi niombe kwa dakika 2 tu hiyo hali itoke, natoka. Na ukimwangalia jicho limekuwa jekundu na anakuambia amina, umepata nguvu. Ndio wanamshukuru na mimi mfalme ZumariDi.
Kwa sasa hivi analala tu vizuri, twende ulinzi.
Analala vizuri, hana shida, ananiambia wala usinichunge tena na wala sina shida kabisa sasa hivi, yaani na niko vizuri. Na siku moja akaniamsha hapa akaniambia angalia hali yangu ya kiume, nikamwona kweli imesimama. Kwa kweli nilimtukuza Mungu wa ZumariDi. Hivyo tumshangilie.
Mpigie makofi Mungu azumaridi. Ubarikiwe Daudi. Mshike mfalme ZumariDi. Nimekupa jina la mtoto wangu wa pili, Daudi. Jina lake David, Daudi. Ubarikiwe na Mungu azumaridi. Ubarikiwe sana. Sasa hakuna cha viatu vya kike na chakula cha vinguo vya kike hivi hapo alivyokuwa na vivaa hivi. Visuruali vya kimodo vya kike ndio ilikuwa nguo zake sasa. Hebu tuwaonyeshe watu. Sema nguo zingine aliwagawia marafiki zake wa kike. Unaona hizi modo za kike hizo kwa ndio alikuwa anavaa sasa, hapo anavaa na vitopu na mawivini, anawanja, anapaka ni kushaini, anapaka nini huyo anadangua. Shetani, watumishi wa Baba. Sasa mtu anayesema subiri nini? Sasa unaona jinsi watu wanavyokombolewa. Hii hali ndio inapigwa vita hata na rais. Inapigwa vita. Sasa Ismaili anakuja na kuondoa, kumbe ni mapepo, sio tabia. Wewe Mungu amekuumba kwa mwanaume, hapo na shetani anakugeuza kuwa mwanamke tena kwa nguvu. Jamani, yote haya ambayo yanaongelea mahali hapa sio akili ya mwanadamu inayofanya, sio akili ya mtu, ni Mungu Baba ndani ya kifua cha mwanadamu ndio anayafanya. Huyu alitafuta uzima mpaka kwa waganga ili awe mwanaume, lakini hakuna. Ametembea wachungaji wa jina la Yesu ili apate uzima, hakuna. Kaja hapa wiki mbili tayari katendewa ndani ya wiki mbili, watumishi wa Mungu.
Ambao waliokuwa kama huyu. Sema mimi na Bwana mfalme. Akasema kwamba Mungu wa Zumaridi kupitia mtumishi wa Mungu mmoja nabii kwenye maombi. Na ile mfano kwamba wanaume wengi wanahangaika na nguvu za kiume. Mungu akasema kwamba asilimia kubwa wanawake ambao wanatembea nao wa mke au mtu tu wanakuwa wanaweka dawa za kienyeji sehemu za siri. Sasa wewe mwanaume unapokwenda, zile nguvu za ambazo ziko ndani ya mwanamke uliye naye zinanyonya ile nguvu yako wewe. Unakuta unakuwa yani uko goigoi, yani goigoi mpaka mwanamke inabidi atafute mtu nje. Goigoi, yani goigoi, hauna ule mwamko kwa sababu ya mke wako anataka umpende, anakuendea kwa mganga au kisha anaweka kitu fulani kwenye sehemu zake za siri, wewe unakuwa goigoi. Yote hayo Mungu amesema na sisi kwenye maombi. Sema mimi na watumishi wa Baba. Kwa wewe ambaye unajiona una aibu kwa hivyo, nitafute tu, usinionee aibu. Sasa mimi ni mwanamke lakini mimi ni mwanaume katika ulimwengu wa roho. Wewe njoo niambie Baba, kwa kweli hali yangu ya hewa, kwa kweli sasa Baba, kwa kweli nimesikia yule baba alikuwa antilisa, sasa hivi tumempa Daudi. Baba na mimi naomba unipe Daudi kwenye sehemu zangu za huko. Maana naitwa Musa tu kibinadamu, lakini huku naitwa Antilisa. Usiniogope kwa sababu mimi na jinsia ya kike. Nimekuja kutibu. Hata hilo ni tatizo tena kubwa kwenye ndoa. Tena tatizo kubwa mno. Ndoa ni hapo. Pakikosekana hapo baba, ndoa haipo. Ninakwambia, yaani kwanza pesa ipatikane, ikosekane hela. Lakini yale maeneo mnatulizana huko. Sasa hapo pakiwa hapo hapo. Mwanamke anakuwa anafyonza fyonza. Sasa akiangalia nje sasa unashangaa ameshachomoka. Nenda sokoni, sokoni inakuwa sokoni. Sema mimi watumishi wa Baba, njoo kwa Mungu akutendee. Mungu yupo kwa ajili ya watu wote. Usiogope kwamba baba na jinsia ya kike nimewekwa na Mungu. Mungu ni roho.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966.